Mchezo wa rede ulikuwa maarufu sana ukichezwa na watu wa rika mbalimbali, lakini kwa hivi sasa mchezo huo kidogo umepotea, na hii huenda ikawa ni kutokana na ukuaji wa utandawazi ama teknolojia. Lakini hapa Tanga leo hii kuna mashindano ya rede, na tutakwenda kuzungumza na waandaaji wa mashindano haya, nini lengo lao hasa la kuanzisha mchezo huu wa rede.
Mashindano haya lengo lake kuu ni kuwaweka watu karibu, haswa mabinti ambao muda mwingi wanakuwa wako idle. Kwa hiyo mkiwakusanya kama hivi, kuna vitu vingi ambavyo wanaepukana navyo haswa, na pia kuwaelimisha michezo ni afya, michezo ni burudani. Kwa hiyo tumeamua kuuenzi mchezo wetu wa asili na tukauboresha kidogo kwa kiasi fulani, kuweka sheria ndogo ndogo, kuchezea sehemu ambayo ni na kuchorea kiwanja, yani hivyo tofauti na mwanzo. Na kama unakumbuka sisi tulikuwa tukicheza ukidaka mpira unautupa huko, lakini sasa tumepunguza kutokana muda, tunacheza na muda. Kwa mtu akidaka anaweka mpira katikati. Kwa mchezo ni mzuri kwa kweli.
Je, mwamko ukoje kwa watu wa jiji la Tanga kujitokeza kushiriki mchezo huo wa rede?
Mwamko safari ni mkubwa sana, yani haijawahi kutokea kupata timu zaidi ya 20 kama safari hii. Mara nyingi huwa tunapata timu 18, yani, lakini safari hii tunashukuru Mungu, mwamko umekuwa ni mkubwa, na mpaka wakati huu ninavyoongea kuna ambao wanatamani kuendelea kushiriki pamoja na sisi.
Mashindano hayo ya rede yanachezwa siku ya wikiendi majira ya jioni, na hapa washiriki wanazungumzia namna ambavyo inawakosha.
Ni takriban ya msimu wa tatu nashiriki. Msimu wa kwanza alioshiriki mimi nilitoka mshindi wa tatu, wa pili mshindi wa tatu, ila kwa msimu huu nategemea nitoke mshindi wa kwanza sababu timu nilikopo nayo ipo vizuri sana. Nashukuru Mungu kutoka tulipoanza hatujawahi kufungwa, tunapishana kati ya 5 6, mtu akiwa na 14, sisi tuna 20, ndio hivyo tunapishana pishana. Sema mchezo wa rede naupenda sana na ni mzuri.
Mchezo wa rede ni mzuri, nahamasisha waliokuwa majumbani wajitokeze kucheza rede. Tunashukuru kwa ushindi wa leo. Tunashukuru viongozi wetu akiwemo diwani na akiwepo watendaji wetu. Tunashukuru sana, wanatusapoti na sisi tunafanya nguvu kufanya vizuri.
Haya mashindano tunajipa changamoto, ndio maana tumeamua kuunga makundi tufanye mambo ya rede. Inanikumbusha kijijini Gombero, tokea niko mdogo na miaka 10 ndio nilikuwa naanza kucheza huo mchezo.
Mashindano haya yatakuwa yanafanyika kila mwaka, na hii ni kuhakikisha kwamba mchezo huu wa rede unarudi katika chati yake kama ilivyokuwa hapo awali. Mariam Shedafa, Habari Weekend.